Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Taarifa hii leo hii inatokea kule nchini Kenya ambako Yesu wa Tongareni ajitetea mbele ya waumini wake akisema wasimtoe kafara siku ya Ijumaa Kuu. Yesu wa Tongareni amewaruka waumini wake akihoji wamepata wapi andiko la kusulubiwa mara ya pili. Kenya. Yesu wa Tongareni amewaangukia waumini wake waliokuwa wamempanga kumsulubisha msalabani siku ya Ijumaa Aprili tarehe 7 mwaka 2023, akidai kwamba hakuna utaratibu wa kusulubisha mara mbili. Mtumishi huyo aliyekwenda mbali zaidi na kufafanua kwamba hata hivyo katika kanisa lake Pasaka huwa inaangukia mwezi Julai na siyo Aprili kama wanavyodhani wao. Na mtandao wa Tuko wa nchini Kenya umeeleza kwamba mchungaji huyo wa kanisa la Jerusalemu kutoka kaunti ya Bungoma anayefahamika kwa jina halisi kama Eliud Wekesa amesema kuwa Yesu halisi hakusulubiwa mara mbili. Na Yesu wa Tongareni ameongeza ibada ya maombi katika kanisa lake siku ya Ijumaa na kusema kuwa watafunga kwa siku 3 wakiombea mambo mbalimbali. Yesu wa Tongareni ameonekana kuwajibu watu waliotaka asulubishwe wakati huu wa Pasaka kama vile jinsi Yesu Kristo alivyofanyiwa. Na katika video iliyosambazwa mtandaoni, Yesu wa Tongareni amesikika akisema kuwa katika maandiko yake na kuelewa kwake kwa kitabu kitakatifu hakuna mahali ambapo Yesu mwenyewe alisulubishwa mara mbili. Anasema sijawahi kuona mahali popote hata katika chuo changu cha mbinguni, yani Biblia yake mwenyewe, kwamba waliandika Yesu atasulubiwa mara ya pili. Yesu wa Tongareni tulimnukuu akisema. Na Yesu wa Tongareni alidai kwamba Yesu atakaporudi hata rejea tena katika kusulubiwa, na kama njia aliyopitia katika kuwaomba wanadamu, na hivyo akiwasihi waumini wake kuondokana na dhamira yao ya awali ya kuweza kumsulubisha. Huyo ni Yesu wa Tongareni, ameweza kuwaangukia waumini wake waliokuwa wamepanga kumsulubisha msalabani siku ya Ijumaa, akidai kwamba hakuna utaratibu wa kusulubisha mara mbili.